Kujua kuhusiana na Team Big ama TMB, hichi ni kikundi ama ni timu ama ni kitu gani ambacho kimekusanyisha vijana hawa katika siku hii ya leo? Hebu naomba tuelezee kiufupi kuhusiana na hii Team Big.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Twalib Muhammad Khatib, ni director wa Team Big. Yes. Team Big ni timu ambayo imeunganisha vijana wa rika tofauti tofauti ambao wamekuja pamoja kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, katika yote katika kujikwamua kiuchumi na kujiendeleza. Yes. Na ukiangalia kwamba hii timu vijana wote hawa ni watu vijana ambao wamejiajiri wenyewe, hawapo katika ajira rasmi, katika tunasema katika sekta binafsi au sekta serikalini, tumejiajiri sisi wenyewe. Tunashughulika na shughuli za mambo ya kuprinti, design na mambo mengine kama kadha kadha, hasa ya kama kwenye upande wa mambo ya tehama pia tunashughulika nayo. Tunafanya mambo ya computing, networking, designing, website pamoja na printing.
Okay, lakini kabla ya kwamba tumejua kiufupi kuhusiana na Team Big na inajihusisha kitu gani na nani labda wanahusika na katika hii timu, lakini siku ya leo tukiwa katika mazingira kama haya ya fukwe na tumekuteni hapa mkiwa mmevaa full jezi kama vile ambavyo inaonekana mnapendeza kwa kweli. Tunataka kujua kiufupi labda lengo la safari hii kuwepo kwa pamoja vijana ambao mmekusanyika kwa pamoja ni nini haswa hili lengo la kuja katika sehemu kama hii?
Okay, asante sana. Lengo la safari ama Team Big Tour ni kwanza kabisa ni katika kujipongeza. Baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukasema tufanye jambo ambalo litatukusanya sote, tukaweza kujumuika pamoja, tukarelax, tukabadilishana mawazo na kufanya shughuli mbalimbali, ambapo leo siku ya leo tuko maeneo ya Jambiani. Tumekuja maeneo ya Jambiani, na huko Jambiani si kwamba ni sisi ni wageni, hapana, tumefika nyumbani. Tunasema tuna memba wetu anaitwa Abdul ambaye yeye ni mtu wa Jambiani, akasema okay, tunaweza tukaja nyumbani. Tunafika sisi as a team, ni pale ni nyumbani na sisi pia ni nyumbani. Kwa hiyo tumekuja.
Okay, tunashukuru kwa hilo, lakini pia swali langu la mwisho katika hili, je, dhamira yenu ama lengo lenu kwa timu hii kufika wapi ama mna malengo gani? Mnataka kufika wapi? Pengine labda wengine ambao wanakuangalieni sasa hivi kuweza kushawishika pengine kujoin na nyinyi ili kuongeza wigo kwa vijana wengine ama kutanua huu wigo ambao nyinyi mko nao tayari hapo awali. Je, lengo ni nini hasa ama mnataka mufike wapi?
Lengo letu sisi ni kuleta vijana karibu, kuleta vijana pamoja. Hilo ndo lengo kuu, lakini pia si kuleta pamoja tu kwamba baada ya kuleta moja tunataka kufanya kitu gani. Kila mmoja tunasema kwamba has his own talent. Umefahamiana? Yes, kila mtu ana kipaji chake. Kwa hiyo tunachokifanya sisi baada ya kuleta pamoja, kila mmoja anakitambua bwana, mimi nina kipaji gani, kisha tunafanya namna ya kukiendeleza kile kipaji chake. Tulikuwa na vijana wengi, kuna wengine wamekimbilia kwenye masuala ya printing, kuna wengine wamekimbilia kwenye masuala ya design, kuna wengine wamekimbilia kwenye masuala ya computing. Kila mmoja na ile kipaji chake, talent yake, aliona mapenzi yangu yako wapi, na huko ndipo ambapo sisi tunataka tumuongoze kuweza kufikia lengo lake.
Okay, asante. Kabla ya yote napaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kufika katika safari hii tulipanga zamani, nadhani mpaka sasa tupo katika safari hii na tunaendelea bado, hatujamaliza safari. Nadhani kama unavyoona wengine wapo katika harakati za kujifurahisha. So yote ni yote, ni la msingi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mafanikio gani ambayo umeyapata toka ingie katika timu hii?
Mafanikio ni mengi, nadhani kupitia timu hii tumejifunza mengi from zero to hero. Nadhani nimetoka far away, kisiwa cha pili hapo Pemba, nimekuja hapa kwa ajili ya just, ilikuwa nimekuja kutembea tu kifupi, lakini nilipokutana navyo vilinifanya kwamba baada ya kurudi kule nikarudi tena hapa, sababu nimejifunza mengi, nimejifunza nadhani kompyuta kwa sasa alhamdulillah, as a team sote karibia almost sote tunafanya mambo ya graphic design.
Asante. Ndio.
Nadhani timu ninavyojua mimi mwanzo tulikuwa wachache, lakini mpaka sasa nadhani tuko wengi. Hii ni kutokana na nini? Timu iko na motivation, yani tunashajiisha vijana kwamba vijana waweze kujitegemea. Formal education sasa hivi katika especially katika nchi yetu nadhani haina soko, hata serikali yenyewe kwamba inashajihisha vijana wajiajiri. So nadhani mafanikio ni mengi, especially sisi zaidi tumejikita katika mambo ya Kuwapa vijana skills za kuweza.
Asante sana ndugu watangazaji. Kwa jina kwanza naitwa Hamadi Kifti aka Mtanzania halisi.
Ndio.
Kiukweli kwanza nipongeze sana Team Big.
Sawa sawa.
Team Big ni timu ambayo imekamilika na hisi kwamba imekamilika.
Ndio.
Kwa yoyote ambaye kwamba ni vijana ambao wanahitaji maendeleo, wenye kuhitaji maendeleo, basi tunawakaribisha sana kwenye Team Big.
Ndio.
Bwana, mimi sikuwa ni memba wa Team Big, lakini kutokana na ubora wa hii timu au kutokana na hawa vijana ambao kwamba mimi niko nao sasa hivi,
Asante. Ndio. Ndio.
nilihamasika na kuona kwamba hakuna muda wa kuchezea wa kusema nisubiri nisijiunge na hii timu.
Sawa sawa.
Bwana, mimi niko na kama miezi 12, ni takriban mwaka mmoja na mwezi mmoja.
Sawa sawa.
Nimejifunza mengi kuhusiana na hii Team Big.
Asante. Je,
Ni timu ambayo kwamba inashirikiana kwa pamoja na kuweza kutengeneza kitu kwa pamoja ambacho kwamba kinafanya ushikamano ule uweze kuwa ni strong enough.
ndio. Sawa sawa. Ndio. Je, mpaka sasa toka hapo tunaanza awali mpaka tunafikia hapa, labda kuna mafanikio gani na kuna changamoto gani ambazo labda amekutana nazo mpaka sasa katika timu hii?
Asante sana, nashukuru kama alivyotoka kunitambulisha. Changamoto ni nyingi na mafanikio ni mengi pia tunayapata. Changamoto mwanzo tulikuwa hatuwezi kuorganize jambo likawa kubwa, lakini sasa hivi tuna umoja, ushirikiano na pia tuna kikoba chetu kama timu inatuwezesha kutoka hapa sehemu moja ama mwenzetu akipata tatizo kuweza kumsaidia. Kwa hiyo mafanikio ni mengi, yani tulipotoka na tulipo ni vitu viwili tofauti.
Kweli kama vile ambavyo tunaona awali tulikuwepo pia huko mwanzo, lakini pia sasa hivi tunaona mwendelezo kila siku zinavyokuwa zinaenda mbele, basi tunaona maboresho. Je, unahisi kitu gani kifanyike ili timu izidi kwenda juu zaidi? Tayari tumeshasikia malengo kutoka kwa director mkuu wa Team Big. Tunahitaji labda kujua kitu gani kifanyike ili tufikie malengo ambayo tayari mkuu ameshayazungumza.
Okay, yani mimi kikubwa ninachoweza kusema ni umoja.
Ndio.
Tukiwa na umoja tunaweza tukafanya kitu chochote, tukafanya kitu kikubwa, pia na upendo. Kwa hivyo vitu viwili tukivizingatia, tunafanya vitu vikubwa sana.
Kwa wale ambao bado hawajajiunga na Team Big, wewe ni mhamasishaji mkubwa. Kuna watu pengine wakikuona ama wakitazama, wakiangalia zile hamasa ambazo mnazitoa, mko katika mazingira kama haya, unatamani labda kuambia kitu gani katika timu yenu hii?
Sasa vijana.
Mimi napenda kuwaambia vijana kama wanataka kushikamana, kushirikiana kwenye majambo yoyote, kwenye furaha, kwenye msiba, yani kwenye mambo yote. Unajua muda wote hatuwezi tukawa na furaha, muda mwingine tunakuwa na mambo mabaya yanatokea, mtu anaumwa hivi na hivi, lakini kwa sisi tunasema tunasaidiana kwa hali na mali. Mimi naahidi vikubwa sana. Kwanza tutaongezeka kwa sababu watu wengi sana wanataka kuingia kwenye timu yetu. Kwa hiyo kuna utaratibu tumewekea wafuate, wakishapata watajiunga na sisi. Kwa hiyo ni mengi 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 sana. Siwezi hata nikaelezea yote.
Kuna kiwango chochote ambacho mtu anatakiwa achangie ili kujiunga ama ni bure?
Ni kiwango kidogo sana, kidogo mno.
Ambacho kiwango hicho labda kwa ajili ya kitu gani? Kwa ajili ya kujiwekeza yeye mwenyewe ama kwa ajili ya kuichangia timu?
Kwa hicho kiwango ni kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu kinaingia kwenye mfuko wa timu, sio mfuko wa mtu binafsi.
Team Big hii na ana mchango mkubwa kama jinsi ambavyo mnamuona, mkiangalia tukimtazama mnajua ni mtu aina gani, kama bwana shamba fulani, lakini ana mchango mkubwa na akili yake ina maono makubwa, kwa sababu hapo mwanzo tayari tushauri jambo. Yeye ni mwenyeji wetu katika hichi kijiji. Tuna swali moja kupitia kwake. Je, kama unavyoona changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini pia vile vile kuna mengi mazuri, faida ambazo tunakutana nazo katika hii Team Big, wewe unashauri kitu gani kifanyike ili timu iweze kukua zaidi?
Asante sana kwa swali lako zuri, na nategemea unaweza ukapata majibu ambayo yatakuwa rasmi, lakini pia yasiwe rasmi kwa mujibu wa utakavyo yafikiria. Lakini napendekeza zaidi, ikiwezekana, yani njia rahisi ya kuweza kuifanya Team Big iweze kuja juu zaidi ya hapa ilipo ni kuweza kutangaza kwanza kwa hali ya juu, baadaye ni kuweza kutafuta sponsor ambao wana uwezo wa kukikuza chuo na watu wake wote ambao wanapata elimu kupitia pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ni la pili, na la tatu uweze kuifikisha hii elimu kupitia kwa watu husika, na watu husika wenyewe ambao tunaongelea ni wanajamii wa kawaida kuweza kupata hii elimu. Nahisi hayo ndiyo mambo makubwa yanayoweza kuifanya Team Big kutoka hapo ilipo kwenda mpaka hatua nyingine kubwa.
Sadakta. Sehemu nyingine. Asante.
Na labda kuhusiana na hili tunaomba utuambie labda unawaambia nini au unawashajihisha nini vijana wa sasa hivi kuhusiana na Mambo ya kujiengeza na kujiajiri labda kama hivyo.
Aha. Siku zote bwana, suala la kujiengeza na kujiajiri, la kwanza linahitaji elimu na utamaduni mkubwa na ufanisi mkubwa kupitia watu na watu ili kuweza kupata connection ya kufikia yale malengo. Kwa mfano, naweza mkanielewa, unahitaji connection kubwa ya mtu na mtu ili kuweza kufikia malengo na mtu yenyewe kwa ajili ya kuweza kupata elimu kwanza.
Sawa sawa.
Tunaanza na elimu, baadaye unamuwezesha huyo mtu yenyewe, kisha ndipo anaweza kufikia malengo.
Ndio.
Nahisi Team Bigi ndiyo timu ambayo ina uwezo wa kuwafikisha watoto malengo katika sehemu husika. Jaribuni kufuatilia sana kwenye mitandao yao Team Bigi, na watawarusha live Mungu akipenda hivi karibuni, ili muweze kuona matangazo yao na kinachoendelea.
Asante kwa muda wako, tutaonana tena mwakani inshallah. Of the God wish.
Inshallah.